السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. وبعد، baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, mlango ambao kwamba tuko nao leo yetu ni babu sabri, mlango wa kuvumilia, mlango wa subra, ambao ni miongoni mwa ibada kubwa sana, kuwa na uvumilivu katika nafsi yako. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapenda wenye kuvumilia, na pia yuwahimiza waumini kuwa na sifa ya kuvumilia. Mola Subhanahu wa Ta'ala akisema, ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru, enyi ambao kwamba mmeamini subirini, kisha sabiru, kuwe na ile sifa ya kuhimizana katika subra. Kila mmoja kati yenu amhimize mwenzake ajipambe na sifa ya kuvumilia, kwa sababu sio kila ambayo kwamba ya kupata katika maisha yako utayapenda, na sio kila ambayo kwamba wayapenda katika maisha yako yakitokea kila mmoja atapenda wewe kuwa nayo. Sasa mpaka uwe na subra ya hali ya juu sana, kuvumilia kuishi na watu ambao kwamba hawakupendei unayoyapenda, na pia mara nyingine kukosa kile ambacho kwamba wakipenda katika maisha yako. Bali Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi kwenye Qur'ani kwa kusema, wala nabluwannakum, wallahi tutawaonda tuwaonde nyinyi. Ni ahadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitoa kwenye Qur'ani ya kwamba atatuonda sisi bishai'in min al-khawfi wal-ju'i, kwa kitu kidogo kutokamana na khaufu na njaa, wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat, na kupungua mali, kupungua nafsi na matunda. Wabashiri sabirin, lakini katika hali yote hiyo wapeni bishara njema wale wenye kuwa na sifa ya subra. Maisha leo yamepanda, ukishika alifu asubuhi ukiichenji haifiki jioni, imekwisha. Mpaka wajiambia, kwani ile alfu ya wakati ule wa zamani wa miaka 2000 kurudi nyuma, ambayo ilikuwa waweza ukaa nayo mfukoni siku tatu, je, ni ile ile ambayo kwamba iko sasa, ambayo ukishaitumia asubuhi haifiki saa 7 ishakwisha, ni ile ile? Lakini hii ni ahadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitoa ya kwamba atatuonda sisi na upungufu wa mali, ikawa hali zinakuwa ngumu. Hii yote ni mitihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yotutahini sisi katika maisha yetu. Na Mwenyezi Mungu hakutosheka tu kutuambia tuvumilie, bali akatuonesha ni kiasi gani mvumilivu atalipwa mazuri na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akasema, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wale wenye kuvumilia watalipwa malipo yao bila ya hesabu, watalipwa tu. Ni kingi ambacho kwamba hakihesabiki. Hakuambiwa mvumilivu kwamba utapata kiasi fulani katika khairi, bali ameambiwa kwamba atapata ujira ambao kwamba hauhesabiki. Ule ujira atakaopewa ni wingi kiasi gani? Kwa sababu kuonyesha sifa ya subra ni sifa mzito, basi na malipo yake pia itakuwa ni malipo mazito. Istainu bisabri wassala, Mwenyezi Mungu alipotaka tupate kujisaidia akasema jisaidieni kwa kuvumilia na jisaidieni kwa kuswali. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kuvumilia. Mola Subhanahu wa Ta'ala yutuhimiza sisi tuwe tujisaidie kupitia swala zetu na tujisaidie kupitia subra zetu. Wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum, Mwenyezi Mungu asema wallahi tutawaonda nyinyi mpaka tuwaone wale ambao kwamba wameipinda nafsi zao kweli kweli. Wasabirina, na tuwapate wale wenye kuwa na sifa ya subra. Wanabluwa akhbarakum, na aya ambazo kwamba zazungumza kuhusu sifa na kitendo kizima cha subra, ndugu zangu, ni nyingi sana kwenye Qur'ani. Lau tungeziorodhesha hizo aya peke yake zingetutosha siku kufanya darasa mpaka saa 12. Zile aya pia kuzieleza aya kwa aya, aya kwa aya, namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotofautisha vile vilma vya kuhimiza subra huku na kule. Tueleza ya kwamba nini subra. Leo nikimwambia mtu vumilia, kuwa na subra, huwa maana yake ni nini? Asema subra ni kujizuia, yaani jizuie. Walia ukaambiwa jizuie, kuwa na subra bwana. Umefiliwa walia, lakini kwamba kuwa na subra maana yake jizuie na kile kilio. Ingawaje haiwezekani, na kuweka kilio ndani ya mwili ni madhara, lazima ukitoe kile kilio ambacho kwamba uko nacho. Sasa kilugha ukimwambia mtu subiri, maana yake ni kwamba jizuie. Kuna baadhi ya vitu vifanyavyo kwa wakati ule, ukiambiwa subiri ni kwamba vile vitu usivifanye kwa wakati ule. Ima una hasira, ukiambiwa subiri, maana yake jizuie na hasira. Ima ulikuwa watoa, ukaambiwa hebu subiri kwanza, maana yake jizuie na kule kutoa. Ndio maana ya subra. Lakini ingawaje kisheria tukisema vumilia, kuwa na subra, asema yamaanisha vitu vitatu. Kwanza ni kuizuia nafsi, ile ile kujizuia. Lakini ukija katika sheria subra maana yake ni kujizuia kule kule, lakini katika mambo matatu. Kujizuia katika taa ya kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala, uwe na subra katika taa. Tutakuja kueleza namna gani mtu afaa kuwa na subra katika taa. Jambo la pili ni mtu kuwa na subra katika mambo ya haramu. Uwe na subra katika mambo ya haramu, mambo ambayo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha, uwe mvumilivu. Tutakuja kueleza namna gani mtu atakuwa mvumilivu katika mambo ya haramu. Na jambo la mwisho katika mambo ambayo kwamba yafaa mtu kuwa na subra nayo, yale makadirio ya Mola kwako ambayo kwamba yaudhi. Kuna mambo yatakutokea katika maisha hayafurahishi, kuondokewa na kipenzi chako, mtu wako kuwa mgonjwa, wewe mwenyewe kugonjeka, kupoteza kiungo, kupoteza senti, yale yote ambayo kwamba yanaudhi, ambayo kwamba yakera nafsi, yafaa mtu kujipamba na subra katika mambo hayo. Kwa hiyo kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala kuhitajika subra, katika kujiepusha na madhambi na mambo ya haramu kuhitajika subra, na katika kukabili na kuvaana na mambo ambayo kwamba ya umma katika nafsi pia kuhitajika subra. Na hivi haya matatu ndiyo ambayo kwamba wenye ilmu wameyataja na kuyaeleza kwamba subra yafaa kuwepo katika haya mambo matatu. Jambo la kwanza, mtu kusubiri katika taa. Wasubiri vipi katika taa, ndugu yangu Muislamu? Taa siku zote ni nzito. Wewe kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kitu kizito kama taa. Na taa na wema ni kitu tofauti. Kufanya wema na kufanya taa ni kitu tofauti. Wema ni mtu kujifanyia mwenyewe kwa khiari yake, lakini taa ni kutekeleza maamrisho unapoamrishwa, ukatii zile amri na ukatii na makatazo. Sasa taa ni nzito, senti ni yako, umeituma mwenyewe kwa jasho lako, kisha wajaambiwa senti ile ile yafaa uitoe, yafaa upeane.
Tena hakuna kwamba wapeana alafu zitarudi, hapana, umepeana ndo ende zake. Kisha mbali na hivyo, na senti ni yako umetoa, hufai kusimulia kwamba umepeana. Mbali na kwamba senti ni yako na wafaa utoe, kisha hufai kumtukana uliyempa. Yaani utaona kiasi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile taa inapokuwa ni mzito kwa njia moja au nyingine. Ndiyo Mtume akasema katika hadithi, huffatin naru bishahawat, huffatil jannatu bil makarih, ile pepo imzungukwa na mambo ya kuchukiza. Pepo ili uipate kuna mambo ambayo kwamba yachukiza uyafanye. Wa huffatin naru bishahawat, na ile moto umezungukwa na mambo ya kutamanika, mambo ambayo kwamba kila mmoja atayapenda, ndiyo moto umezungukwa na mambo kama hayo. Sasa taa ni mzito ndugu zangu katika nafsi, ni uzito katika nafsi mtu kufanya taa. Kuamka alfajiri ni uzito, kutoa mali ni uzito, kuata biashara ufunge biashara zako uje usali pia ni uzito, na mengi na mengi na mengi yaliyopigwa mfano. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu alipozungumza subra akasema, ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu, subirini, subirishaneni, mufungane katika ile subra, ujifunge kweli kweli, si kitu chepesi manake. Wattaqullaha la'allakum tuflihun, na mumche Mwenyezi Mungu ili mupate kufaulu. Jambo la pili katika kusubiria ndugu zangu, as-sabru ala maharimillah, kusubiria katika mambo ya haramu. Zina ni haramu, lakini starehe moja mzuri sana. Inawezekana wewe hutaki, lakini hao wengine wakakutaka wewe, utaweza kutoboa? Sasa uwe na subra katika hilo. Riba haifai, lakini kitu kukiendea mbio, hoja ambayo tu pesa yako hii imezaa. Imezaa vipi? Milioni yangu intoa 200,000 ya bure wapewa, lakini Mwenyezi Mungu akwambia si yako, si haki yako, afaa uiache hiyo. Na vingapi na vingapi ni vya haramu katika haya maisha, lakini vina starehe na vina utamu. Sasa uwe na subra katika kujiepusha navyo, pamoja na kwamba wana wenzako wa enjoy. Kunwa tembo, kuiba, waweza ukaiba mahali pesa mzuri ukatoka nayo na usionekane na ushahidi ikawa hakuna, mamilioni umeenda nayo ya kuweza kujenga na kujikuza kimaisha, familia yako ikaishi katika hali ya utajiri mpaka kufa kwao. Lakini Mwenyezi Mungu akwambia hiyo mali haifai, ni ya haramu, iache. Subra katika hilo. Umewekwa mahali kwenye nafasi kubwa ya kazi, unayo nafasi labda ya kutoa utakacho na kuata utakacho, lakini hapo hapo ambao uwe na subra, ujizuie, usitwae isipokuwa kile ambacho kwamba ni haki yako. Waitaweza subra kama hiyo? Basi ndiyo isbiru wasabiru warabitu, jifungeni na subra, subirishaneni, vumilieni. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, wale wenye kuvumilia Mola atawalipa malipo bila ya hesabu. Na jambo la tatu ndugu zangu Waislamu katika kuvumilia, as-sabru ala aqdari llahi almu'lima, kusubiri katika makadirio ya Mwenyezi Mungu, yale makadirio yenye kuumiza. Babu umempeleka hospitali, ukatoa na senti zako mpaka na mikopo ukachukua, wajua tu mzee wangu mimi atapoa, rudi nne nyumbani. Ghafla uko garini ndio enda hospitali kumwangalia, labda unalala nyumbani, waona simu yaingia, waamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mamilioni yameenda na mzee hakupoa, bali kubwa zaidi ametangulia mbele za haki. Subra yatakikana katika hiyo hali. Usikae ukasema hapana, senti niliyotumia hospitali nilompeleka ya gharama, hapa hapana, pana mkono wa mtu hapa. Lazima ujipambe na subra katika hali hiyo. Mtoto wako labda umemsomesha mpaka amefika university, ule mwaka wajua huu mwaka mwanangu yuamaliza na tayari kazi ya mgoja, ndiyo mtoto yule ameenda zake mbele za haki. Utaweza kuvumilia? Sasa ile aqdarullahi almu'lima, yale makadirio ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini yenye kukera nafsi, yenye kuudhi, yenye kuumiza, hayo ndio ambayo kwamba yataka uyavumilie. Kuna mambo yaumiza na kuna mambo hayachukua na nafsi yako. Kuna jambo la udhi, kuondokewa, kukosa kazi na nini. Kisha kuna kuondwa na jambo ambalo kwamba halituani na wewe, heshima yako Na ulivyo huwezi kufanya jambo fulani, lakini ndiyo hakuna namna ela ufanye jambo lile. Umesoma, una vyeti, umefika university, una shahada kubwa kubwa za kufanya kazi ya ofisi kubwa, lakini ndiyo kazi hakuna. Sasa yafaa uuze juisi, yafaa ukusanye taka, yafaa ukusanye skrepu. Uwe na uvumilivu, usijione kwamba mimi na shahada zangu nikakae niuze juisi, haka nyumbani hakuna pesa. Sasa lazima ujitume, wewe na shahada zako kubwa kubwa, wewe na kisomo chako, lakini yafaa ukachimbe msingi. Wewe na shahada zako kubwa kubwa, lakini yafaa uende zako timboni kule ukatimbe mawe. Sasa usijione kwamba mimi hivi nilivyo university material, nikakae mahali mimi nauza juisi, nikakae mahali nauza njugu, nichome mahindi barabarani. Pana, kuna vitu vya umma lakini ndiyo vishatokea, na kuna vitu havituani nafsi yako, havituani na heshima yako. Uwe na uvumilivu katika hilo. Hizi hali tatu ndugu zangu, lazima mwanadamu awe atajipamba na subra ya kati yakimtokea mambo kama hayo, katika kujikinga na haramu, katika kumtii Mwenyezi Mungu, kukabiliana na mitihani ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala atamtahini katika maisha yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuapia kwamba lazima atatuonda kwa kuogopa kitu kidogo, kutokamana na kuogopa, kutokamana na ndaa, mapungufu katika mali, mapungufu katika nafsi na matunda. Lakini yote tisa ni kwamba tuwape bishara njema wale ambao kwamba watajipamba na sifa ya kuvumilia. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam naye pia ametuhimiza katika kuvumilia. Hadithi ikipokewa na Abi Malik Al-Harithi ibn Asim Al-Ash'ari asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, at-tahuru shatrul iman, tahara hii ni ambayo kwamba tunajitahirisha ni nusu ya iman. Sio kila mmoja ni msafi. Kisha kuna tahara na kuna nadhafa. Hivi vitu viwili tofauti katika dini. Kuna mtu yuko tahara lakini inawezekana ikawa si msafi, na kuna mtu ni msafi lakini hayuko tahara. Kivipi? Fundi gereji yule amekaa na maoili yake machafu machafu, grisi zimempakaza pakaza, si najisi vile vitu, aweza katawadha na akaswali pamoja na overall lake ambalo kwamba lina grisi, bora iwe halina najisi. Yule ako tahara, lakini awezekana ikawa si msafi. Na kuna watu ni wasafi lakini hawako tahara. Ni mtu ni msafi, amevaa nguo yake vizuri, amesheta vizuri, ametaki na amevaa, ametia na tai yake, lakini anashika nyama ya nguruwe yuatafuna. Kweli ni msafi, lakini anashika tembo yuanwa. Kweli ni msafi, lakini anashika kitu cha haramu yukitumia. Yule ni msafi, lakini hayuko tahara. Kwa hiyo at-tahuru, Mtume asema ule utahara shatrul iman, ni nusu ya iman. Walhamdulillahi, na kule kusema alhamdulillahi tamlaul mizan, yajaza mizani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamlaani au tamla'u ma baina as-samawati wal ard, na kule kusema subhanallah walhamdulillah yajaza kilichoko kati ya mbingu saba na ardhi saba. Kisha akasema Mtume, wassalatu nurun, na hii swala ni nuru. Wasadaqatu burhanun, na sadaqa ni hoja. Kisha akasema wasabru diyaun, na subra siku zote, uvumilivu ni mwangaza, uvumilivu ni taa yenye kung'ara. Walquranu, na Qurani hujjatun laka au alaika, itakuwa ni hoja ya kukunufaisha ama hoja ya kukudhuru. Kullu nnasi yaghdu, kila watu wanareuka. Fabai'u nafsahu, kuna mwenye kuiuza nafsi yake. Famu'tiquha, na mwenye kuiata huru, au mubiquha, au mwenye kuiangamiza. Letu as-sabru diya'u, subra ndugu zangu ni mwangaza. Sayyiduna Ayuba alayhi salam, katika mitume wa Mola Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba walipata mitihani mikubwa, lakini subra yake ikawa ni subra ya kupigiwa mfano. Amekaa mali yake yote ikachomeka, amekaa wake zake wote wakamkimbia, amekaa hana kitu, maskini. Kubwa zaidi akapatikana na maradhi mwili mzima wa mabuu. Alimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angalau amwachie ulimi aweze kumdhukuru.
Yani hakulijali ile kwamba mwili wake umeharibika na mabuu na vidonda. Mwambie ya Rabbi, ikiwa utaniingiza vidonda mwili mzima, basi naomba uniatie huu ulimi niweze kukutaja na kukusabih na kukutakasa. Subra ya hali ya juu sana. Mwenye takhmisa akasema, ka Ayuba idha afaitahu ba'da balwahu, kama yule Ayub wakati ulipokuja kumuona baada ya kumpoza, ulimpoza, lakini baada ya kuwa umemuonda maondo makubwa sana. Amekaa Saidina Ayub na mkewe Mama Rahma kama sijakosea, chakula hakuna, watu mtaani wamemkimbia, maradhi, mpaka wake wakaanza kutia maneno, wakawakimbia, wakamkimbia, akabakia na mke mmoja. Mkewe akawa huuza nyele zake ili apate lishe la kumlisha mumewe. Wanawake waliweza hili? Si wote, wako ambao kwamba waweza, lakini wachache. Mama huyu enda akiuza nyele zake sokoni, kukata zile nyele zake kisha akaziuza, akapata senti, akaja akamlea mume wake. Saidina Ayubu akafikia mahali mpaka akawa na shaka shaka na mume mkewe, afanya kazi gani huyu mpaka yofanya hivi, mpaka akachukua nadhiri kwamba mimi nikija nikipoe nitakupiga hadi. Alipokuja kuzindukana na kujua ya kwamba mkewe hajafanya jambo lolote ovu, lakini ashachukua nadhiri ampige hadi. Kisa ni kirefu, lakini cha muhimu ni kwamba tutazungumzia subra, namna Saidina Ayub alipokuwa mvumilivu baada ya maradhi yote. Mkewe amwambia, mume wangu, si uombe kwa Mwenyezi Mungu, wewe ni mtumi, muombe Mwenyezi Mungu haya maradhi ya kuondolee. Amwambia, la, mimi nimekaa na uzima tangu utoto wangu mpaka utu uzima, miaka mingi sana nimekaa mzima, nimegonjeka kwa miaka michache tu hii, tayari niombe dawa. Wacha nigonjeke na mimi kwa kiasi cha ule umri nilokaa nikiwa ni mzima, sina ugonjwa. Kama nimegonjeka nimekaa mzima miaka 50, wacha nigonjeke tena miaka 50, kisha nitamwomba Mwenyezi Mungu anipe pozo. Baada ya kuonekana kwamba subra yake imefaulu, ndiyo pale yoja kuletewa wahi, warkuf birajlika hadha mughtasalun wa sharab, akapiga kwa miguu yake kukatoka maji, akaamba mengine ayanwe na mengine aoge. Na ndio watu wakastadili kwamba kuna kombe lile la mtu kutengezewa kwamba afaa kuoga na kunwa. Kama so Nabii Ayubu alipokuwa na maradhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa wahi kwamba apige kwenye ardhi, maji yalipotoka akaambiwa haya uyane na mengine ujioshe, maradhi yale yakamuondokea. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamregeshea mali ambayo kwamba ilikuwa imeharibika, akamregeshea watoto ambao kwamba walikuwa wamewakosa. Kwa hiyo as-sabru diyaun, subra ndugu zangu ni mwangaza. Mtu kila mmoja kati yetu ajipambe na sifa ya kusubiri, sifa ya kuvumilia. Hadithi nyingine, Abi Sa'id Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Khudri, huyu bwana katika masahaba asema anna nasan min al-ansar, watu kutokamana na maansar, saalu Rasulullah, walimuomba mtumi, walikuja muomba mtume wataka, fa'atahum, mtume akawapa. Thumma saaluhu, kisha wakamuomba tena, fa'atahum, mtume akawapa. Watu walikuwa zamani, kuna watu utampa leo, kesho atakuja tena, utampa mwaka mzima, wampa kila siku, mnyime siku moja ushakuwa muovu. Hatta nafida ma inda, mpaka mtume tuambiwa alichokuwa nacho kikaisha chote, kila akija huwapa mpaka ikamuishia. Faqala, kisha mtume akawaambia kuambia wao, hina anfaqa kulla shay'in biyadi, wakati alipokuwa amepeana kila kitu mtume, ma yakun indi min khairin falan addakhirahu ankum, ikiwa nina kitu mimi sitokiweka akiba nitawapa. Lakini akawaambia, waman yasta'fif, yoyote ambaye kwamba atajichunga nafsi yake, atajizuia, yuifahu Allah, na Mwenyezi Mungu naye pia atamtunga. Waman yastaghni, na mwenye kujitosheleza akatosheka na alichopewa, yughnihi Allahu, Mwenyezi Mungu atamtosheleza. Waman yatasabbar, na yoyote mwenye kujivumilisha, yoyote mwenye kujisubirisha nafsi yake, yusabbiruhu Allah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsubirisha yeye. Wama u'tiya ahadun ataan khairan, Mtume asema hajawahipo kupewa mtu kitu kizuri sana, wa ausaa, na kikundufu zaidi, minasabri, kuliko subra. Haijatokea mtu apewe kitu kizuri na chenye nafasi kikubwa kama uvumilivu.
Ukiwa na moyo wa uvumilivu, basi utaishi na wengi. Ukiona ndoa imekaa miaka 20, miaka 30, jua kuna kuvumiliana kwa hali ya juu sana kumetokea baina ya mke na mume. Si kazi ndogo mtu kukaa miaka 30 katika ndoa, kwamba mimi nimekaa miaka 30 na ule mke. Mke akwambia nimekaa na mume wangu miaka 40. Si kazi ndogo. Leo ndoa zetu hata miaka 2 haziishi. Hata kuisha miaka 2, mtu aingia ndani ya ndoa tayari afikiria talaka. Kwa mimi namuoa lakini akisumbua namuacha. Yaani wewe hata hujaingia ndani ya ndoa tayari ushapiga mahesabu ya kuachana. Si ndoa tu, hata kazi. Mtu muone amekaa kwenye kazi miaka 10, miaka 30, ni kazi kubwa sana. Si kwamba yeye na tajiri walikuwa wakitekeana kila siku. Ashatukanwa, ashatolewa ukali, ashaambiwa atafutwa, ashatishiwa kuisha kazi, lakini akavumilia, akavumilia mpaka yeye akamzoea bosi wake na bosi akamzoea, wakawa wapeleka gurudumu la kazi. Na katika kila hali, hata marafiki unaowaona wamekaa muda mrefu na wakaishi vizuri, wakawa mtu ukimtafuta huyu utampata na huyu, ni kwamba walivumiliana. Si kwamba alikuwa kila siku wafurahishana. Ilitokea siku wakakosana kidogo, ilitokea siku wakapishana kimaneno, lakini ule uvumilivu wa kuvumiliana kama rafiki ndio ukawafikisha mahali akawa ukimtafuta huyu ushampata huyu, na ukimtafuta huyu umempata huyu. Basi hajapewapo mtu kitu kizuri kama mtu kupewa jambo la uvumilivu katika maisha yake. Ndugu zangu, nimalize na kisa. Kisa hichi ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Awatolea kisa masahaba radhiallahu ta'ala anhum wardahum katika kuwalea na uvumilivu na mengi. Asema Mtume ya kwamba kulikuwa na mfalme kabla yenu huko zamani. Huyu mfalme alikuwa na mtawi wake. Kana kwamba tuambiwe kwamba hawa wafalme wengi huwa wana watawi. Hii hadithi inavyostadili ni kwamba hawa watawi, hawa wafalme na watawala wengi sana huwa wana wachawi wao. Yaani hawaamini ule uongozi mpaka kuwe na ushirikina kisampuli moja au nyingine. Sasa Mtume asema kitambo huko kulikuwa na mfalme, yule mfalme alikuwa na mtawi wake. Yule mfalme alipofikia utu uzima, kishakuwa mtu mzima amechoka, akamfuata yule mfalme, yule mtawi akamfuata yule mfalme akamwambia, mimi nimeshakuwa mtu mzima na kuomba uniletee kijana nimfundishe huu utawi, ili hata nikiondoka ulimwenguni iwe bado unaye mtawi wa kukuzuilia ufalme wako. Basi mfalme akatafuta kijana ambaye kwamba ameonekana huyu aweza kuishika hii ilmu, akapelekwa. Kama sura walivyowanga katika familia baadhi. Kuna wanga wakikaa katika familia, ni mama ni babu ni nani ni mwanga, akakaa kisha akaona huyu mtoto dadangu huyu nikimpa huu wanga utamfaa, akawa rafiki yake sana, kumbe atakumrithisha ile mikoba ya uwanga. Haya ni mambo zamani huku yametokea, Mtume atueleza kwamba huu ni mtawi ashafikia mahali ni mtu mzima, niletee kijana nimfunze. Alipopelekewa kijana, huyu kijana anakotoka mpaka kwa ule mtawi, tuambiwa katikati pale, ikawa akipita huenda akapata mwanachuoni msomi wa dini katikati pale. Yule kijana ikawa yuwakaa pale kumsikiza yule mwanachuoni, apita enda zake mtawi, labda yuko polisi, nyumbani ni kule juu line 10, akipita hapa husikia darasa. Akaingia kwa ule mwanachuoni akawa yusikiza darasa yule kijana, akakaa akasikia, akafurahishwa na yale maneno ya ule mwanachuoni na ile ilmu alivyokuwa akipewa. Sasa ikawa akitaka kwenda kwa mtawi hupitia hapa, akawa huchelewa kule kwa mtawi, hende vizuri. Akitoka kwa mtawi labda ameenda, akitaka kurudi nyumbani pia hupitia kwa ule mwanachuoni akasikiza kwanza, ndio akaenda nyumbani. Kwa hiyo akitoka huku huchelewa, akitaka kwenda huku huchelewa. Siku zote ima atachelewa kwa ule mchawi kuenda au atachelewa nyumbani kurudi, mpaka apitie kwa ule mwanachuoni pale asikize. Akifika kwa ule mchawi akichelewa, yule mchawi humchapa. Kwa nini umechelewa? Basi kwa kuwa yochapwa kila siku kwa kuchelewa, akamshtakia yule mwanachuoni, mimi bwana huja hapa kwako nikasikiza darasa, lakini nikifika kwa ule mtawi kule kusoma huwa yonichapa kwa sababu nimechelewa. Basi akamwambia, ukifika sasa kuanzia leo itabidi utumie urongo. Ukifika kwa ule mtawi kwenda kusoma, mwambie nilizuiliwa nyumbani, nilichelewa nyumbani.
Na ukichelea watu wa kwenu kwamba ukifika pia utachelewa, singizia kwamba mtawi alikuwa amekueka sana. Kwa hiyo kwangu hutokosa kitu, ukipitia kwangu utasoma, kisha uende kwa mtawi kuwafunga mato watu wako. Ukifika utamwambia ninacheleweshwa na jamaa nyumbani. Ukitoka kwa mtawi pitia na hapa usome kwanza, kisha ukifika nyumbani utasema ninacheleweshwa na nani? Na yule mtawi kule kusomeshwa. Basi katika hali kama hiyo, asema siku moja ndiani, katika ile ndia ambayo kwamba huitumia kila siku, kulikuwa kuna mnyama, iwe ni simba, ni chui, ni tiger, lakini ni mnyama ambaye kwamba yuwadhuru ule mtaa, ataua, atadhuru. Ikawa watu kila siku wajaribu kumshambulia ule mnyama, lakini hawampati, yeye ndo huwashambulia. Yule kijana alipofika pale, alipomwona ule mnyama, akasema katika nafsi yake, leo nitajua, je, yule mtawi ndiyo mbora au yule mwanachuoni anayekwenda kumsikiza pale ilmu ndiyo mbora? Akatwaa jiwe. Lile jiwe kabla ya kulirusha akasema, Allahumma, ewe Mola we, in kana amru rahibi ahabba ilaika, ikiwa mambo yale mwanachuoni na kwenda kuyasoma wayapenda zaidi kwako, min amri sahir, kuliko yale mambo ya yule mchawi ambayo kwamba nimepelekwa, faqtul hadhihi dabba hatta yamdhi an-nas, muue huyu mnyama mpaka watu wapite hapa. Akamtupia lile jiwe akamuua. Alipokufa akajua ya kwamba basi kumbe haki iko kwa yule mwanachuoni, haki haiko kwa huyu mchawi. Alipokuja kwa yule mwanachuoni akamweleza kwamba mimi napitia kule nikasema neno fulani, nilipotupa jiwe yule mnyama akafa. Yule mwanachuoni akamwambia, mwanangu we, kuanzia leo hii wewe hata ni mbora kuliko mimi. Yaani maanake umfikia daraja kubwa hata ambayo mimi sijaifikia. Hii ni daraja ya wilaya, huu ni uwalii huu. Kiswa hufananisha na kiswa. Tuambiwa siku moja ustadhi alikuja akakaa kwenye kisa akasema, hii bismillah ukiisoma kwa nia safi utatembea juu ya maji. Bismillahir Rahmanir Rahim ukiisema kwa nia safi na moyo msafi utatembea juu ya maji. Atoa darasa lake, kuna mvuvi yupita, dau lake limvunjika. Ameshika nyavu zake, hajui ataanzaje kesho kwenda kazini, lakini amsikie ustadhi asema ya kwamba ukisoma bismillahir rahmanir rahim kwa nia safi utatembea juu ya maji. Asubuhi mwenyewe akaenda na nyavu zake akisema bismillahir rahmanir rahim na nia yake ilikuwa ni safi, akatembea juu ya maji. Kawa yuavua samaki, hatumii dau wala hatumii boti, avua na yuatembea juu ya maji. Lakini alichokifanya, kwa kuwa ile ilmu ameipata kwa ule ustadhi kule katika darasa, ikawa kila jioni huchukua samaki kiasi akampelekea. Yule ustadhi hajui, aona kila siku aletwa kiteo, leo kiingia tangu, kesho kukuja kolekole, kesho kunkuja samaki hawa, kesho samaki hawa, mpaka akataka kujua, huyu bwana mwenye kufanya kheri ni nani? Kamba ni yule mvuvi kupita hapa mwenyewe akasema hii ni amana ya ustadhi, nataka kumuona. Alipokuja kutaka kumuona akamuuliza vipi, asema naam, mimi bwana nilivundikiwa na dau. Dau langu lilipovundika nafikiria nitaanzia wapi, sina chochote. Nikakusikia wafundisha watu ya kwamba mtu akisema bismillahir rahmanir rahim kwa nia safi atatembea juu ya maji. Na mimi tangu nisikie hili darasa sijawahi tena kutumia dau, natembea juu ya maji. Yule ustadhi pia akatia shaka, watembea juu ya maji wewe? Na aliyasema mwenyewe yale maneno yeye mwenyewe ndo aloyasema. Tutakwenda pamoja asubuhi. Akatoka naye asubuhi, wakifika pale baharini kwenye ufuo, yule bwana akachukua nyavu zake na ndoano zake, bismillahir rahmanir rahim, huyo juu ya maji atembea enda zake. Ustadhi akiangalia ndio yuenda juu ya maji yule. Yeye akipiga bismillah yake arrahmanir rahim kwa makharijul huruf, manake ustadhi ana matamshi mazuri zaidi, labda akipiga ndio zidi kuzama kwenye maji, hatembei juu ya maji. Ndiyo haya ambayo kwamba leo pia tuyasoma. Huyu mwanachuoni aja kumwambia kijana kwamba wewe kuanzia sasa ni mbora hata kuliko mimi, kwa sababu umfikia jambo ambalo kwamba naliona wewe umfikia mahali jiwe moja ukalirusha na kusema kwamba ikiwa mwanachuoni ana haki kuliko mchawi, basi muue huyu mnyama, na Mwenyezi Mungu akapitisha amri yake, wewe ni mbora hata kuniliko. Lakini huyu bwana akamwambia yule kijana, lakini kijana wangu, mwanangu, utaondwa wewe, utapewa mitihani katika maisha yako. Basi ukishapewa mitihani usinitangaze mimi kwamba umekuja kusoma kwangu, manake ni hatari kwako na ni hatari kwangu. Basi yule kijana baada ya pale, baada ya kuwa amepata ile ilmu kwa yule mwanachuoni, Akawa hutibu yeye wale tongo sakafu. Kuna tongo na tongo sakafu. Tongo kuna wale macho yako wazi lakini yana utando juu haoni. Kisha kuna wale tongo sakafu ambaye kwamba hata haya macho pia hana, pamefichika kabisa, hapa ni nyama tupu. Kama mshawahi kuwaona watu kama hao, tongo sakafu. Ikawa huyu kijana huwatibu wale, akiwaombea, akiwekea mkono, macho hupasuka na yakafunguka yakaona. Ikawa hutibu mbalanga, mili imeharibika haribika, akija kikusomea kikupa maji kaoge, mtu hupoa. Ikawa yuwafanyia dawa watu wengi sana kutokana na maradhi mingi sana. Alipokuwa katika hii hali, yule anayekaa na mfalme akasikia kwamba kuna kijana yufanya hii kazi, ye hupoza watu, apoza tongo sakafu, apoza mbalanga, apoza hawa, apoza wale. Aliposikia, na alikuwa ni kipofu, yuakaa na mfalme karibu, ana ilmu, ana manufaa, ni mtu productive, lakini ni kipofu. Akaenda na zawadi nyingi sana, akamwambia, hizi ni zako zawadi zote nimekukusanyia, ukitaka nipoze, niregeshee macho yangu, sababu nasikia wawaregeshea watu mato na wawapoza watu kutokana na maradhi, nipoze na mimi ninakuletea hizi zawadi. Yule bwana kijana akamwambia, mimi siye ninayepoza, mimi sipozi mtu, anayepoza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ikiwa ataka kupoa macho yako na uwe waona, amini yeye, muamini Mwenyezi Mungu peke yake, basi mimi nitakuombea utapoa. Yule bwana aliokuwa ikaa na mfalme ni kipofu, akamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule kijana akamwombea, akafunguka macho yake, akawa yuaona. Akamwendea mfalme, akakaa mbele yake kama alivyokuwa akikaa. Kisha akamwambia mfalme, nani ambaye kwamba ankuregeshea macho wewe? Yule bwana hakumtaja yule kijana, akasema aliniregeshea macho ni Mola wangu. Yule mfalme akamwambia, kwani wewe una Mola mwingine asiyekuwa mimi? Maanake huyu mfalme alikuwa yujiita yeye ni Mwenyezi Mungu, kwani wewe una Mwenyezi Mungu mwingine asiyekuwa mimi? Akasema ndiyo ninaye, na Mola wangu na Mola wako ni yeye peke yake, wewe si Mwenyezi Mungu. Akamtwaa yule mtu, akawa yuamwadhibu yuamwadhibu, akampa kila aina ya adhabu, mpaka akamtaja yule kijana kwamba ni kijana fulani mimi alinipa imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu na akanipoza macho yangu. Akaletwa yule kijana kwa mbele ya mfalme, akamwambia, yani wewe tunkupeleka kwa mtawi ukasome utawi, hivi utawi wako umfikia mahali mpaka waweza ukapoza tongo sakafu, ukapoza mbalanga na ukafanya mambo mengi katika huu mtaa. Yule kijana akamwambia, mimi sipozi mtu kwa hii dini yako, hati labda pengine kwa uchawi. Hapana, anayepoza maradhi yote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi akaadhibiwa yule kijana, akaadhibiwa mpaka akamtaja yule rahib, yule mwanachuoni ambaye alimwambia ukiondwa wewe usinitaje, lakini yeye adhabu ilifikia mahali ikae haiwezi, kabidi amtaje. Alipomtaja yule mwanachuoni akaletwa, akaambiwa rejea katika dini ya kuniabudu mimi. Akakataa. Mfalme akaitisha msumeno. Msumeno ule ukawekwa juu ya yule mwanachuoni kutoka kwenye kitwa, akapasuliwa pande mbili, upande ukaanguka huku, upande ukaanguka huku. Adhabu kali sana, tangu ya kata mpaka kumaliza. Alipompasua pande mbili, akamwambia kijana, amini wewe, rejea katika dini yako. Akakataa. Akatwaliwa yule alokuwa na kipofu akikaa karibu na mfalme. Alipoambiwa pia naye akakataa, akatwaliwa msumeno, akashikwa, akakatwa vizuri mpaka pande mbili zikapasuka. Kijana yuko pale pale yuaona ile adhabu. Akaambiwa rudi katika dini ya kuniabudu. Akasema la, Mwenyezi Mungu ni mmoja na wewe pia Mola wako ni Mwenyezi Mungu. Wewe huna uola wala huna uungu wewe. Akaambiwa huyu hafai kuadhibiwa adhabu ndogo. Hebu mtwaeni, nendeni naye mpaka juu ya jabali kule kileleni. Mkifika juu ya huko kilele, mtupeni, atavundika vundika na mawe, atakatika katika tafili mbali. Basi mabwana wakamtoa yule kijana, wakaenda naye mpaka juu ya kilele kule la jabali, jabali kubwa sana. Alipofika pale yule kijana akaomba Mungu akasema, Allahumma kfinihim bima shi'ta, Mwenyezi Mungu wewe nitosheleze, nitosheleze na hawa, mimi nakuabudu wewe, simwabudu mwingine. Tuambiwa faraja fabihimul jabal, lile jabali likatingisika, wale wote wakaanguka isipokuwa yule kijana peke yake hakuanguka. Wajaa yamshi ila almalik, akaja yuatembea mpaka kwa mfalme. Mfalme akashangaa, Ina maana huyu kwa utawi uliofikia, mbali na kupoza watu, pia nikimpa jeshi langu yuenda yualiua alafu yuarudi. Yaani bado fikra zake yuona huyu kijana ni mchawi, ashapata ile ilmu ya kitawi, kumbe ampata ilmu kutoka mwanachuoni kule akasomeshwa. Akamuuliza, vipi jeshi nilokupa limefanyika nini? Akasema, akamwambia mfalme, bana Mwenyezi Mungu amenitosheleza, wameanguka wao kwenye majabali wakafa, mimi narudi. Akasema hapana, nyinyi, akachukua jeshi jingine pale, mtwaeni huyu, nendeni naye mpaka baharini katikati kule, mumtupe afe kwa kughariki. Jamaa wakamtwaa, wakamtia kwenye jahazi, wakaenda naye mpaka katikati ya bahari. Alipofika pale akaomba dua ile ile ambayo kwamba aliomba kwenye jabali kwamba ya Rabbi nitosheleze na hawa. Twaambiwa fankafaat bihim safina, le safina lenye likawakupua wale majeshi, wakaghariki wao. Kijana akarudi na safina nyumbani mzima mbele ya mfalme. Mfalme akashangaa, imekuwaje hao nilokupa majeshi wangu umewafanyaje? Asa Mwenyezi Mungu amenitosheleza na wao. Sasa huyu kijana hakutaka tena apewe jeshi jingine, maanake Mwenyezi Mungu atamtosheleza na wao. Akamwambia yule mfalme, mfalme, mimi nakwambia, mimi hutoweza kuniua mpaka ufanye kile ambacho kwamba mimi nataka ukifanye. Ukifanya hicho utaweza kuniua. Na ule mfalme hamu yake kuu ni kumuua huyu kijana, kwa sababu aona ni tishio kwake, aweza akaja akampendua mpaka ufalme wake. Yule mfalme akamwambia, ehe, kitu gani nikifanye? Akamwambia, kwanza ili uweze kuniua, nataka uwakusanye watu wa huu mtaa wote, uweke sehemu moja, watu wote, tafuta jiwanda kawanda kubwa, wakusanye watu wa mtaani, wake kwa waume, wadogo kwa wakubwa, waje sehemu moja. Ukishawakusanya watu katika sehemu, mimi nifunge katika kipia cha mtende, tafutia yule kiguzo cha mtende, ule mti wa mtende, kiguzo chake nisulubu pale, nifunge pale. Kisha tukua umshale na utukue na upinde, uvute ule upinde, kisha wakati wataka kuuachilia ili kuniua, sema haya maneno, bismi rabbi hadha alghulam, kwa jina la Mungu wa kijana huyu, kisha uwatilie huo mshale, utaniua. Sasa angalia namna amefitika ile haki bado hajaiona, amefichika bado hajui kijana nini wakitafuta katika haya maisha. Akaona, oh, kumbe ishu ni kukuua tu, mfanya hilo. Ni mfalme yule. Akawakusanya watu mtaa mzima, wakaja wakakusanyikana. Maana yake ni amri ya mfalme, ni amri ya Mungu kama anavyojiita katika huo mtaa. Wakaja wote pale, kisha akatoa ule mshale akautia kwenye upinde akauvuta, kisha akasema bismi rabbi hadha alghulam, kwa jina la Mola wa kijana huyu. Kisha akauatilia ule mshale, mshale ukenda penye katikati ya moyo wa ule kijana ukamdunga, na kijana yule akafa. Alipokufa yule kijana, na yeye ashasema kwa jina la Mola wa huyu kijana, alimpeleka jabalini hakufa, alimpeleka baharini hakufa, lakini baada ya kutaja jina la Mola wa huyu kijana ndiyo akafa. Mtaa mzima ulioshuhudia ile wakasema, nasi pia kuanzia leo tumemwamini Mola wa kijana huyu, kwa sababu ana nguvu kukuliko. Umeshindwa kumuua kwenye majabali, umeshindwa kumuua baharini, mpaka ukafanya kile anachokitaka yeye na ukataja jina la Mola wake. Sisi nasi pia tumemwamini Mola wa huyu kijana. Bado huyu mfalme hajaona kitu bado. Alipoona watu wote wameamini Mola wa huyu kijana, akasema hapana, rugeni katika dini mlokuwa. Mpaka watu wakamwambia, wewe yale uliokuwa ukiyachelea ndiyo haya yanitokea, watu wote wamemwamini Mola wa huyu kijana. Akasema hapana, timbeni mashimo muyatie moto. Yakatimbwa mashimo, yakatiwa moto, ikawa mashimo ya waka moto. Kisha akasema, yoyote ambaye kwamba bado yuamwamini Mola wa huyu kijana ajitupe ndani au atatupa ndani ya moto afe, au urudi katika dini ya kuniabudu mimi kama Mwenyezi Mungu, utasalimika na adhabu ya kuchomeka. Lakini kwa kuwa watu washaamini na washakinai na nyoyo zao zimeingia imani, ikawa watu hujitupa mmoja mmoja na kuchomeka, watu hujitupa moja moja wakichomeka. Wale ashabul ukhdud ndio hawa wenye mashimo ya moto. Basi wakajitupa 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 kwenye swafu, ikafikia mahali kuna mwanamke una mtoto wake mchanga amembeba.
Ataka kujitupa ndani ya moto kwa sababu ashaamini Mola huyu kijana ndiye Mola wa haki, lakini amfikiria huyu mtoto wake mchanga, naingia naye vipi katika moto? Yule kijana, yule mtoto wake, kama Mwenyezi Mungu akamtambuza kwamba mamako yuataka kuingia katika huu moto kwa sababu ameamini Mwenyezi Mungu, lakini akuonea huruma wewe. Yule mtoto hajafikia umri wa kuzungumza, yule mtoto akazungumza akamwambia, ya umma, e mamangu we, isbiri, vumilia mwanangu mama, vumilia mama, innaki ala alhaqi, wewe mama uko katika haki, twende. Akajitupa mama na mwanawe katika mashimo ya moto. Hii ni subra ya hali ya juu ndugu zangu, kuiona haki pamoja na kwamba ile haki ina madhara, lakini ukaikubali na usiikatae. Mama akajitupa motoni yeye na mwanawe, kisha mwana amwambia, isbiri mamangu, vumilia, kuwa na subra, fa innaki ala alhaqi, mama wewe katika haki wewe, twende. Akajitupa yeye na mwanawe katika mashimo ya moto. Ndugu zangu, subra ni sifa kuu sana. Usipokuwa na subra katika kazi, utaata kazi nyingi sana. Usipokuwa na subra katika ndoa, utaata wake wengi sana. Usipokuwa na subra katika ndoa, mke utaatwa na waume wengi sana. Usipokuwa na subra kwa watoto, utawafukuza na utawalaani watoto wako, watateseka kwa laana zako. Usipokuwa na subra katika mji, utahesabu kila siku nyumba hii na nyumba ile na nyumba ile, wagura ukigura. Na kama ni kujenga, umejenga mahali, utapigana vita na majirani kila leo, kila siku. Jipambe na subra, kwa sababu ndiyo ndia peke yake ya kukunasua wewe kuweza kuishi na majirani vizuri, kuweza kuishi na wafanyikazi wenzako vizuri, kuweza kuishi na mkeo na jamaa zako vizuri, na kuweza kutengeza familia yako yote. Subra ni kiungo muhimu katika jamii. Ikikosekaniwa subra, basi hakuna kuwezekana kuishi watu. Ukimtaka mtu mkamilifu katika haya maisha, yuko peponi na hujafika. Hapa duniani kila mmoja ana kasoro zake. Ili tuweze kuishi ni tuvumiliane. Mimi nijue kasoro zako, nijue nitaishi na wewe vipi, na wewe ujue kasoro zangu, ujue tutaishi namna gani. Kuwatana hakuna. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.